CAG akagua fedha za wahujumu uchumi ni za waliokiri makosa wakalipa faini kwa DPP.
Eh? Aha.
Sasa yadaiwa fedha hazikwenda serikalini. Ofisa mmoja adaiwa kuchukua kodi ya nyumba iliyotolewa serikalini kwa plea bargaining.
Ah.
Wadau waomba fedha za kikosi kazi nazo zikaguliwe, almaarufu kama task force. E bwana, ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere ameanzisha ukaguzi wa fedha za faini za watuhumiwa waliokiri makosa ya uhujumu uchumi, Jamhuri linaripoti.
Kama ziko salama.
Katika shughuli hiyo CAG anakagua kesi zilivyokuwa ili kujiridhisha kuhusu kiasi kilichokusanywa. Akizungumza katika Ikulu ya Chamwino Dodoma Machi 30 mwaka huu, wakati akimkabidhi Rais Samia Suluhu Hassan ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2020/21, CAG amesema ukaguzi huo pia utahusika mali zilizotaifishwa na serikali. Lakini pia wamtaka CAG akague fedha za task force ambazo kwa upande mwingine zaidi ya shilingi bilioni 100 zilitarajiwa kurejeshwa.
Ambazo mpaka sasa hivi inaweza ikawa
Ngapi?
Ndio maana anakagua, hazijaenda serikalini.
bilioni 100.
Huyo kachukua kodi wapi?
Kachukua kodi kwenye nyumba
Kwenye nyumba
Nyumba
iliyotaifishwa.
iliyo kwenye plea bargain kwamba bana mimi nitalipa na natoa kwanza nyumba na mzigo,
mimi naweka na nyumba.
Eh bwana.
lakini nyumba imechukuliwa. Eh bwana ndimu.
Ngoja kwanza wewe, vitu vya msingi.
Mimi sasa nahusikaje?
Hii nchi na mambo mengi ya kushughulikia hii.
Nyumba iliyochukuliwa iko wapi? Tanzania.
Ni Tanzania.
Kwamba
Kwa hiyo mtu aliitoa nyumba katika lile deni anayodaiwa, alafu na mpunga kidogo, alafu akakubali kwamba bwana nitamalizia mpunga.
Baada ya kukubali makosa.
Kwa hiyo nyumba ni mali ya serikali.
Sasa ofisa mmoja amedaiwa kuichukua.
Lakini sasa ofisa tena
Kuna ofisa anachukua kodi.
Ni ofisa mmoja adaiwa kuchukua kodi ya nyumba
anachukua kodi.
Kodi.
iliyotolewa serikalini kwa plea bargaining.
ofisa awa baba mwenye
Yaani ile ndio nyumba ni ya serikali, lakini ofisa akachukua
Ofisa.
ofisa
kodi.
Ofisa.
ofisa Fazausi.
Yani ofisa amekuwa baba mwenye nyumba wa nyumba ya serikali.
Ewa. Eh.
Yaani kajifanya National Housing.
Hiyo umeiweka vizuri. Kwa hiyo yeye sasa hao wanaolipa yeye ndo, kwa sababu hiyo nyumba si ilikuwa inalipwa kodi mwanzo, si ndio?
Ofisa ageuka National Housing.
Alafu ikabadilishwa account ya kulipia
Ofisa huyu.
Ofisa bwana.
kodi, si ndio?
Wewe yani wewe mimi naishia pale pale niliposoma. Hizo wewe unajaribu
Inawezekana
Sasa asitengenezi, nauliza, si ndio
kutengeneza mazingira.
Anachambua.
utaratibu kwamba mimi ananitesa.
imeandikwa ukurasa wa ngapi habari?
Inapatikana ukurasa wa pili.
Ofisa.
Yaani Chazi amepanga nyumba kwa Orest, si
Nasoma Jamhuri.
Kwa ofisa.
ndio? Anamlipa kodi. Orest akakiri makosa yake, akairudisha hiyo nyumba kama sehemu ya malipo ya alichofanya yeye anachokijua.
Ndio.
Sawa eh?
Eh.
Sasa Chazi baada ya kuendelea kumlipa kodi Orest, si inabidi ailipe kodi serikali? Kwa hiyo akapewa akaunti ya kulipia kodi. Kwa hiyo ile akaunti sio ya serikali, ni ya mwamba.
Ya
Ama
Chanzo
ofisa.
haiko hivyo.
kimoja cha habari, sikiliza. Chanzo kimoja cha habari,
Inawezekana
Eh.
jina lake kinahifadhiwa kwa sasa, kimelidokeza gazeti la Jamhuri kwamba baadhi ya mali zilizotaifishwa kutoka kwa watuhumiwa waliokiri makosa hazijapelekwa serikalini kama inavyotakiwa.
Ndio. Ala.
afisa anachukua kodi.
Ofisa.
Tunapigwa.
Anachukua ya renti.
Kifupi ni kwamba tunanyukwa.
Tunapigwa ile.
Kurasa za magazeti.